Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Friday, Ijumaa hii hapa njema kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikukaribishe siku njema hii. Tunakutana tena hapa katika dawati hili zuri inapokusogezea vichwa hivi vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, magazeti mengi sana leo yameandika kutokana na matokeo ya kidato cha sita, mpenzi mtazamaji, na mambo ya usajili katika michezo, basi ndio ambayo yamemake headlines sana mpenzi mtazamaji. Basi nikukaribishe mimi nikuletee vichwa vya habari hivi hapa leo Ijumaa. Kama kawaida tunaanza na gazeti la Ijumaa hivi hapa. Ijumaa wanakuambia kwamba uchumba wa Ben Pol watikiswa. Anakuambia baada ya kufulia vibaya Mr Nice aibuka kitajiri. Anakuambia atamba na magari ya kifahari nyodo kama zamani. Na kwenye habari picha anaonekana hivyo Mr Nice kama unavyomuona hapa kashikilia dola, magari pembeni nini. Sasa haijulikani ni kupiga picha ama ni kweli amerudi kwa staili hii hapo. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia mwamuzi VAR amesababisha nilaumiwe Copa America. Pia anakwambia issue ya kumuuza huyu hapa bwana mdogo Pogba, anakwambia Man United wagumu sana. Bosi PSG avunja ukimya. Katika gazeti la Ijumaa hilo ukurasa wa nyuma. Mwanaspoti wenyewe mbele kabisa hapo anakwambia nyewe subirini tu. Hilo tizi lao gumzo tupu, mitambo kuwashwa huko Dodoma. Au ni Simba kama unavyoona. Afu pia katika chini hapo anakwambia kisa Pogba mastaa watatu kuuzwa, anakwambia Dida atoboa ishu yake na Manula. Afu hapo anakwambia rafiki, kesho ni Jumamosi ni Man United pamoja kirafiki tu ni Man United pamoja na Port Glory. Pia anakwambia kambi ya Simba Sauzi usicheze na pesa bwana, ni hatari. Haya, Mwanaspoti ukurasa wa nyuma anakwambia Arsenal yarudi kivingine kwa Wilfried Zaha, anakwambia 2000, anakwambia mkwanja Mbappe aendelea kuburuza ndani pamoja na nje. Haya, twende katika gazeti la Bingwa. Bingwa anakwambia kikosi hiki watazimia sana tu. Neymar apatikana kwa bei chetu. Anakwambia huko Yanga ni raha tupu wanavyofanya kina Sibomana, Bigirimana, Kilengo na wenzao mazoezini si mchezo. Hofu yaanza kutanda, vita ya mamba namba, waliopo hatarini ni hawa hapa. Yanga yafunga hesabu sasa ni kazi tu huko Morogoro. Haya, ukurasa wake wa nyuma hapa anakuambia Neymar anapatikana kwa bei chetu. Anakuambia niacheni. Koscielny agoma kurudi, alazimisha kupigwa bei huko Arsenal. Mpenzi mtazamaji, hao ni magazeti ya michezo na burudani. Tuende katika magazeti ya hard news sasa. Kama nilivyokuambia leo matokeo ya form 6 yame make headline katika magazeti yao. Anakuambia serikali yaahidi kuboresha mfumo wa vitambulisho vya taifa. Wanakuambia aliyekataliwa na baba ameongoza kidato cha sita. Umeona bwana. Anakuambia shule 10 bora. Anakuambia ni Kisimiri iko Arusha, Feza Boys Dar es Salaam, Ahmes iko Pwani, Mwandeti Arusha, Tabora Boys iko Tabora, Kibaha Sekondari iko Pwani, Feza Girls Dar es Salaam, St Mary's Mazinde Juu Tanga, anakuambia Kanosa Dar es Salaam na Kimebos Kagera. Hizo ni 10 bora ambazo zimetikisa. Na katika shule 10 mkiani, yani za mwisho, anakuambia ni Nyamunga huko Mara, Haile Selassie mjini Magharibi Unguja, anakuambia tumekuja mjini Magharibi Unguja, Bumangi huko Mara, Butuli Mara, Mpendae mjini Magharibi Unguja, Ekomfordi Tanga, Msimbo Katavi, alafu anakuambia Mondo huko Dodoma, alafu anakuambia Kiembe Samaki mjini Magharibi. Umeona bwana, hizo ni shule ambazo za mwisho kabisa. Katavi wametuangusha bwana, wapo katika 10 bora za mwisho. Haya bwana, wanafunzi 10 bora sayansi, anakwambia namba 1 anaitwa Faith Nicholas Mites St Mary's, huyo Mazimbe Juu Tanga. Namba 2 anaitwa Helman Pauline Kamugisha, huyo yuko Arusha. Namba 3 ni Levina Karisti Chami, huyo ni St Caret ya Kilimanjaro. Namba 4 ni Benus Eustens Nzumbe huko Morogoro. Namba 5 ni Agostino Isaya Omari huko ni Arusha. Namba 6 ni Samum Atogasti Shirima, hiyo ni Temeke Dar es Salaam. Namba 7 ni Khalidi Hussein Abdalla Feza Boys Dar es Salaam. Namba 8 ni Asadi Wai Msangi Feza Boys Dar es Salaam. Namba 9 ni Peter Jovenal Rima Kibaha Pwani. Utaniwia radhi majina kidogo hayaonekani vizuri, lakini nadhani ukiona tu Peter Jevenal unakuwa umeshajijua. Pia na namba 10 ni Agustino J Kamba, hiyo ni Feza Boys Dar es Salaam. Hao ni wanafunzi 10 bora wa sayansi. Bwana, sisi tunawapa hongera sana. Haya, meneja madini mbaroni tuhuma za uchakachuaji. Utata utekaji msaidizi wa Membe, wanakuambia Simba kwenda South Jumapili kama kawaida. Ukurasa wa nyuma hapo wanakuambia Yanga hesabu matata kafu, Simba kwenda South Jumapili ikiwa huko inatarajia kucheza mechi za kirafiki dhidi ya vigogo. Haya, la jiji wenyewe wanakuambia NEC ya vionya vyama vya siasa, utoaji malalamiko kigogo adakwa kwa wizi wa dhahabu kilo 6, abanwa na polisi na kukiri yana thamani ya shilingi milioni 507. Alikuwa akiiba kwa awamu, polisi wafichua kila kitu. JPM amwagiza Profesa Mbarawa kutatua tatizo la maji huko Misenyi. Anakwambia utekwaji msaidizi wa Membe una mashaka. Dr. Bashiru amtosa Matayo. Anakwambia wasichana wang'ara masomo ya sayansi matokeo ya kidato cha sita, kama nilivyokutajia pale katika gazeti la Nipashe wameambatanisha vizuri kabisa. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Tanzanite yapania kung'ara bondeni, Simba ya tamba kuweka rekodi mbili muhimu. Gazeti la Mtanzania wanakwambia JPM agiza mtoza ushuru atiwe ndani, amtoa baada ya dakika 5. Anakwambia wasichana vinara matokeo kidato cha sita. Haya, anakwambia mamlaka dawa ya kulevya yatahadharishwa kutafunwa vitafunwa vya mitaani. Anakwambia shahidi atoa ushahidi maofisa wizara ya fedha. Mtanzania ukurasa wa nyuma anakwambia Beyonce atumia Kiswahili kwenye wimbo wake, Yanga yakamilisha hesabu vita vya namba Simba si mchezo. Majira wanakwambia wasichana wang'ara kidato cha sita nchini, ubora wa ufaulu waongezeka, Kisimiri ya wakinara, wanafunzi wa kike aongoza kitaifa, mjini magharibi mara za tia aibu kitaifa. Anakwambia siri shule alikotoka mwanafunzi bora ni hii hapa. Waziri Mpina atangaza lala salama ya watumishi wazembe. Ukurasa wa nyuma gazeti hili la Majira wanakwambia Nandy atamani kuimba gospel, wanakwambia mapro Simba kuwasili leo Dar es Salaam tayari kwa ajili ya kambi. Yanga kucheza mechi 4 kabla ya Mwananchi Day. Gazeti la Mwananchi hili hapa wanakwambia ni mapambano matokeo kidato cha sita. Sawa sawa, anakwambia Profesa Kabudi afafanua kauli yake kuhusu Azori pamoja na Gwanda. Magufuli atoa maagizo matano. Ukurasa wa nyuma anakwambia Munike afunguka kutimuliwa Stars, TFF yashambuliwa kila kona. Gazeti la Uhuru wanakwambia JPM aonya amani, aonya kuchezea amani, akumbushia madhara ya vita vya Kagera, ataka vijana wafundishwe historia. Ufaulu kidato cha sita waongezeka, Dr. Bashiru achukizwa wanasiasa kuingilia mambo ya usalama. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Yanga ya washa moto kesi vigogo Simba ya unguruma, nakwambia serikali yaisubiri TFF. Tukimaliza na gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia Lissu awasha moto Wanakwambia Mumbua Ndugai amlima barua mpiga chapa mkuu. Haya, wanakwambia wasichana ng'ari ng'ari kidato cha sita, taharuki. Anakwambia kauli ya waziri Kabudi kuhusu Azoli ya chafua hewa, atoa ufafanuzi. Ukurasa wa nyuma wanakwambia King Kiba akusanya mashabiki milioni 18 YouTube. Anakwambia Kapombe sasa Kakombe sasa fiti 100%. Samatta balozi wa utalii Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi tukutane kesho kama kawaida.